Ndugu zangu Waislamu, kuishi tunaishi na kufa tutakufa, na kufika kwa Allah kwa mtindo ambao hakuweka na sheria ambayo hajaizungumza Mwenyezi Mungu katika kitabu chake, hadha wallahi aqibatuhu wakhima. Hii ni dalili ya mwisho kuwa sio mzuri kweli kweli. Ndugu zangu, leo tunasoma babu salati ala aljanaza, mlango wa sala ya jeneza. Wiki iliyopita tulisoma babu alhamlu, mlango wa kumbeba maiti. Hata kumbeba kuna utaratibu wake. Mantahaina? Tayib, tutasoma kisha tutarudi huko. Tusome babu swala kisha turudi huko, sijui mnasema. Waislamu, haki ya Muislamu kwa Muislamu ziliwekwa ndani ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku ya mwisho watu watakimbiana. Unaweza ukamkimbia jamaa yako, mama yako, baba yako na hata mwanao na mke. Lakini shida ni kuwa zile haki zake zote unaweza kuwa unadaiwa. Ndo malengo ya wewe kumkimbia huyu ambaye alikuwa aqrabul aqrabina ilaika, alikuwa ni wako wa karibu sana. Kwa Mwenyezi Mungu amethibitisha hayo katika Qur'ani, yauma yafirru almar'u min akhihi, siku mtu atamkimbia ndugu yake, kaka yako, mdogo wako. Hivi ulishajifikiria ni kwa nini umkimbie ndugu yako? Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, hiyo siku mtu atamkimbia baba yake na mama yake. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna haki ambazo ulizivunja, kwa hiyo anakuja kuzidai mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika hizo haki ni wakati anapokufa kumtekelezea yale ambayo ilikuwa ni lazima umtekelezee, kisha hujamtekelezea yeye kama yeye. Waislamu, nakumbuka mzee aliyomuhusia Abdullahi Jabir ibn Abdullah. Huyu Jabir ni katika maswahaba waliopokea hadithi nyingi. Alihusiwa na baba yake. Mnakumbuka darsa lililopita kabla ya siku kadhaa, baba alimuhusia mwanaye, mwanangu, mimi nikifa hata kama itabidi nifie vitani, usikubali wanizike na wengine. Nadhani mnakumbuka darsa hilo. Mtoto kidogo alishughulishwa na mambo mengi, lakini baba alizidi kumzindua katika ndoto mpaka akalazimika kwenda kumuuliza Mtume, mimi namuona baba yangu katika ndoto zangu. Mtume akamwambia nenda utekeleze. Alivyokwenda akatekeleza, akafukua makaburi, akamkuta baba yake, akamuondoa na kumzika katika kaburi lake mwenyewe. Mnaona kuwa haki ya mtu sio kwamba itakwisha, unaweza ukaisahau, lakini itakuja siku utataka kumlipa, na hiyo siku yauma la yanfau malun wala banun, mali na watoto hawatakuwa na manufaa. Pia Mwenyezi Mungu akasema yauma la bayun fihi wala khulla, hiyo siku hakuna mapenzi, hakuna undugu, wala hata kuuza wala kununua, hakuna kulipana pesa. Hiyo siku tutalipana thawabu. Ndo malengo ya sisi kukimbiana. Kwa hiyo leo tutasoma as-salatu ala al-janaza, swala ya jeneza. Swala ya jeneza. As-salatu ala al-mayyit al-muslimi fardu kifaya, swala kwa maiti wa Kiislamu ni faradhi kifaya. Faradhi ukiitekeleza wewe, yani kundi likiitekeleza, wengine wanakuwa hawaandikiwi madhambi. Lakini kama hamtotekeleza nyote, nyote mnaingia kwenye madhambi. Mtu akifa ni Muislamu, hatukumsalia sote, kulluna athimun, sote tunapata madhambi. Iqra ya bunay.
الصلاة
Anasema mtunzi wa kitabu ni faradhi. Faradhi ni kitu ambacho hakiangukagi, lakini faradhi ya aina ipi? Ni faradhi ya watu wakiitekeleza wengine wanakuwa dhambi zimeondoshwa. Mfano, kama hatukutoa adhana sote tunapata dhambi, lakini akiitoa mmoja inatutosheleza sote, inatutosheleza sote. Liamrihi sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu kuna amri kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akitoa amri ni sheria na ni dini. Mwenyezi Mungu amethibitisha hayo katika Qur'ani, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wajihadhari wale ambao wanakiuka amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antusibahum fitna, wanaweza wakapata fitna, mitihani ikawa mingi, au yusibahum adhabun alim, au wapate adhabu yumizayo kwa kukiuka amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nyote mnafahamu vyema ya kuwa alislamu huwa sunna wa sunnatu hiya alislam, Uislamu ndo sunna na sunna ndo Uislamu. Kwa sababu ili tuupate Uislamu tuliupokea kutoka kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukikanusha yale ambayo anayatamka Mtume, dini yote utaikanusha, hata Qur'ani utaikanusha, kwa sababu anzala Allahu biwasitati khairi malakin ala khairi nabiyyin fi khairi layl. Mwenyezi Mungu aliteremsha Qur'ani kupitia malaika Jibril kwa mtume bora katika usiku bora. Ina maana ukikanusha maneno ya mtume, hata Qur'ani utaikanusha, kwa sababu ilipita kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adhkur minha, anasema mtunzi wa kitabu Sheikh Albani al-Allama, nataja hadithi ambazo hizo hadithi palipatikana amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amri zipi? Za kuamrisha watu kumsalia maiti. Maiti yupi? Maiti wa Kiislamu. Adhkur minha, mimi nataja hizo hadithi. Moja, hadithu Zaid ibn Khalid al-Juhani, hadithi ya Khalidi mtoto, hadithi ya Zaidi mtoto wa Khalidi al-Juhani. Juhani ni kabila limetajwa sana katika matokeo mengi ya Kiarabu. Tusalu an Husainin kulla rakbin wa inda Juhainata al-khabaru al-yaqinu. Juhaina ni kabila katika makabila ya Kiarabu. Naam. Qra.
أن رجلا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم توفي يوم خيبر، فذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: صلوا على صاحبكم. فتغيرت وجوه الناس لذلك، فقال: إن صاحبكم غل في سبيل الله. ففتشنا متاعه فوجدنا حرازا من حريز الياقوت لا يساوي درهمين ولا همان.
Tayeb. Ndugu zangu, anna rajulan min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, kuna mtu katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuwfiya yauma Khaybar, alikufa siku ya Khaybar. Khaybar ni jina la nafasi, lakini Mtume aliwahi kupigana vita. Wanapotaja yauma Khaybar, katika hiyo vita ya Khaybar Mtume alipigana vita na Mayahudi. Ni ardhi ambayo ina rutuba na ni ardhi ya kilimo, na tende katika tende ambazo zina ladha nzuri ni tende zenye kutoka Khaybar. Qala Hasan ibn Thabit alizungumzia habari ya hiyo nafasi, anasema man yahdi alqasaida nahwana kamustabdin fa inna wa man yahdi alqasaida nahwana kamustabdin tamran ila ahli Khaybara. Sisi ukituletea mashairi kwetu, alikuwa porte parole wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtunzi wa mashairi. Ukileta mashairi kwetu sisi, basi ufahamu ni kama kupeleka tende Khaybar. Yani kilimo cha tende kiko Khaybar, kisha unatoka mji mwingine unawapelekea zawadi ya tende, wanakuelewa hawa? Hawatakuelewa.
Kwa hiyo yaumu Khaybar ni vita Mtume alikwenda kupigana, ni vita tukufu, alipigana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Na hii vita aliyopigana hakwenda kupigana kwa sababu zilizotoka kwake. Waliungana na Makuraishi mwaka wa 5 kumpiga Mtume vita, na ilhali hapo kabla kulikuweko mkataba wa Mtume Muhammad na Mayahudi ya kwamba mkataba wa amani, mkataba wa amani wakauvunja, wakaja kumsapoti adui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vita ambayo ilifanya siku 19 Mtume yuko anaziwia, wamekuja kumng'oa Mtume Muhammad Madina, wao jinsi wanavyozungumza hivyo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichukua siku 19 yuko anawaziwia wasiingie Madina. Mwenyezi Mungu anathibitisha hayo katika Qur'ani, kullama auqadu naran lilharbi atfa'aha Allah, pindi walikuwa wakiwasha moto Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anauzima kwa upepo. Kwa sababu jeshi linapokuwa linapigana lina mahitaji mengi. Moja katika hayo mahitaji ni kula. Wakila lazima wajitahidi kukonga moto na kuni kisha wapike. Kwa hiyo ikawa haiwezekani kwa sababu upepo ni mwingi, wakaamua kurudi nyuma. Lakini walishirikiana na Mayahudi. Mtume mwaka wa 6 akaenda Khaybar. Alipokwenda Khaybar alikaa pale akasubiri adhana itoke ya alfajiri, hakusikia adhana, hakusikia adhana. Kisha akasema wallahi Allahu akbar kharibat Khaybar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Khaybar imeharibika. Kisha akavamia Khaybar, wakajitahidi kuziwia lakini haikuwezekana, mpaka ikawa ameweza kuingia Khaybar. Akawachukua wale ambao waliopigana wote, sheria ikawaamuru wauawe. Lakini katika watu waliotekwa akiwemo Safia ambaye ni mwenye asili ya Kiyahudi. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamchukua kama sabaya, akamwacha kuwa huru, kisha akamuoa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo siku ya Khaybar. Kwa hiyo alikufa mtu hiyo siku, fadhakaru dhalika li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala, wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa kuna mtu amekufa. Mtume akasema sallu ala sahibikum, msalieni, msalieni. Hii ni amri jamani, msalieni jamaa yenu, msalieni jamaa yenu. Fataghayyara wujuhu nnasi lidhalika, nyuso za watu zikabadilika kwa sababu ya hilo neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mtume hataki kudiriki kumsalia? Kwa nini? Lakini ametuamrisha tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema inna sahibakum ghalla fi sabilillah, ndugu yenu amechukua kitu, yani ameiba ngawira katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakipigana kuna ngawira ambazo zinakuwa zimetekwa zile. Kwa hiyo alikichukua kile kitu akakiweka, ilikuwa ni pochi katika pochi za Mayahudi akakiweka. Lakini pamoja na fafatash, na tukawa tunachunguza sasa, huyu jamaa ameiba nini? Ameiba nini? Wakakuta katika vitu vyake ameweka khirzi, pochi ambayo inawekewa pesa ambayo zamani walikuwa wakiitumia hasa Mayahudi, la yusawi dirhamain, haina thamani ya dirham mbili. Dirham moja ni kama franga 28,000. Sasa haina thamani ya franga ngapi? 28 mara mbili, mnasikia 50,000 na ngapi? Na sita. Haina hiyo thamani. Lakini Mtume alikataa kumsalia. Na hapa mnakumbuka kuna madhambi watu wanayafanya hata Ibilisi hakuwahi kuyafanya. Moja ni wizi. Ibilisi hawagi anaiba pesa ya mtu, wala hakuwahi kuiba. Ndio maana nikimkamata mwanafunzi shuleni ametrishe, namfukuza moja kwa moja, nenda, unafanya dhambi hata Ibilisi hakuwahi kuifanya. Kwani nafanya hivyo? Kwa ndugu zangu Waislam, ghalla fi sabilillah, aliiba. Lakini kumbukeni mlango tuko tunasoma mlango wa ulazima wa kumsalia maiti, na kuwa aliiba hajatoka Mtume akaamrisha msalieni ndugu yenu, msalieni jamaa yenu. Kwa anatuamrisha wala la, anatoa amri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi akhrajahu Malik fi al-Muwatta. Imam Maliki aliipokea na kuitoa katika kitabu al-Muwatta. Kitabu al-Muwatta ndo kitabu cha kwanza katika ilmu al-hadithi kilitungwa. Ni kitabu cha kwanza katika ilmu al-hadithi kimetungwa. Iqra 58. Wayustathna.
ويستثنى من ذلك شخصان فلا تجب الصلاة عليهما.
Jamani, wametoa watu wawili, sheria inawatoa watu wawili ambao sio lazima sala, sio lazima kumsalia sala ya jeneza, kuwasalia sala ya jeneza. Narudi tena, sio lazima kuwasalia sala ya jeneza, lakini inajuzu kuwasalia, lakini ulazima sio lazima, ni khiari yenu. Mkitaka wasalieni, mkitaka msifanye nini, msiwasali. Sheria inaruhusu, sheria inaruhusu. Al-awwal, wa kwanza ni nani?
الطفل الذي لم يبلغ، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يصلي على ابنه إبراهيم عليه السلام. قالت عائشة رضي الله تعالى عنها: مات إبراهيم ابن النبي صلى الله عليه وسلم وهو ابن 18 شهرا، فلم يصلي عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. أخرجه أبو داود.
Ndugu zangu, mtu wa kwanza ni mtoto ambaye lam yablugh, hajawa baligh. Ma hiya alamatul bulugh? Alama ya kuwa mtu yuko baligh ni ipi? Ni ipi? Kwa mwanamume kutoka ndevu, sawa, walihtilam, na kujiotea, kwa sababu kabla hujabaligh huwezi ukajiotea, utajiotea utatoa nini sasa? Sawa. Kwa mwanamke alhaid ni kutokwa na hali ya kike. Hadhi hiya alamatul bulugh. Ina maana sio miaka, kwa sababu mwanamke anaweza kabaligh iko na miaka ala hasabi amakin, kutokana na nafasi. Wanasema nafasi ya joto mwanamke anakuwa baligh mapema. Ndio maana msishangai mtu aliolewa na miaka 9, huo unashangaa. Ni kawaida sana. Miaka 9 ni kawaida sana. Anaweza kuwa na baligh na miaka hiyo hiyo 9 mwanamke. Na wanaume kuna wanao baligh na miaka 12, 13, 15 ndo wengi, na kuna wengine wanachelewa albulugh. Kwa hiyo mtoto ambaye hajawa baligh sio lazima kumsalia, lakini je, ukimsalia ni makosa? Ni khiari ni ya kumsalia, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumsalia Ibrahim mwanaye Ibrahim, na ilhali ni mwanaye. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ameshafanya, alikufa yuko na miaka, iko na miezi 18, yani mwaka mmoja na miezi mingapi? Misita. Mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ibrahim, na ndiyo mtoto wake wa mwisho, hakuweza kupata mtoto mwingine baada ya huyu mtoto Ibrahim. Falam yusalli alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakumsalia. Kwa nini? Kwa sababu ni mtoto mdogo. Akhrajahu Abu Daud wa min tariqi Ibn Hazm. Hii hadithi aliitoa Abu Daud na katika njia ya Ibn Hazmi na Imamu Ahmadi, wa isnadihi wa isnadu hasan, na isnadi yake ni nzuri, njia za hii hadithi nzuri. Athani, wa pili,
الشهيد، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يصلي على شهداء أحد.
mtu wa pili ambaye si lazima kumsalia. Ninapozungumza si lazima, msiji mkasema hawamsaliaji. Ni mambo mawili, ni mambo mawili. Si lazima kumsalia, lakini ni khiari nyie kumsalia au kuto kumsalia. Mtu wa pili ni shahidi. Mtu wa pili ni shahidi. Lakini shahidi, mashahidi ni wengi. Ukichomwa kisu barabarani na wewe ni shahidi. Mke wako akifa finifasi haikuwa nadhani ni shahidi. Ukiuawa uko na hami vitu vyako, we ni shahidi. Ukifa baharini, we ni shahidi. Ukifa gharqa, umezama baharini, ni shahidi. Hadma, umebomokiwa na nyumba ikakuwa, ni shahidi. Mmesikia? Na ukifia vitani, katika vita za Kiislamu ni shahidi. Nani shahidi analengwa hapa? Ni ule shahidi aliyofia vitani. Shahidi aliyofia vitani ndio tunamlenga. Huyu yeye hasaliwi, lianna nabii sallallahu alaihi wasallam lam yusalli ala shuhadai Uhud wa ghayrihim, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwasalia mashahidi wa Uhud. Sawa. Wa fi dhalika thalathatu hadithin sabaka dhikruha fi almas'ala, na hivyo kuna hadithi tatu tulishazisoma zilitajwa katika hii masala. Lakini na hayo yote, dhalika la yanbaghi mashruiyati salati alayhima biduni wujub, yani sio sheria kuwaswalia, ni kwamba sheria yake sio lazima, sio lazima. Ujub ni lazima. Mfano akifa mmoja wetu hapa lazima tufanye nini? Tumsalie. Lakini akifia vitani, katika vita za Kiislamu kama ziko, sio lazima tumsalie. Ni khiari yetu sisi kufanya nini? Kumsalia. Nimeeleweka hapo? Na ukifisha mtoto mdogo ambaye hajawa baligh, na yeye sio lazima kumsalia. Naam. Wayushra watushra. Aha.
وتشرع الصلاة على من يأتي ذكره.
Na sheria inasema asaliwe mtu hawa, wasaliwe hawa ambao wanakuja kutajwa, ni sheria, lakini sio lazima. Ni watu gani hao?
الأول الطفل ولو كان سقطا.
Atiflu walau kana siqtan, mtoto mdogo hata kama itakuwa ni mimba imetoka. Siqtu ni mimba yenye kutoka, yani anasaliwa lakini khiari. Tukiamua kutoka kumsalia, ha? Sio makosa, na tukimsalia sio makosa, yani ni sheria. Wa huwa alladhi yasqutu min batni ummihi qabla tamami, ni mtoto ambaye anatoka katika tumbo la mama yake kabla hajakamilika. Wa fi dhalika hadithani, na kwa hayo ambayo tumezungumza, mtoto akitoka katika tumbo la mama yake hajamaliza, hajatimia, kuna hadithi mbili. Kuna hadithi mbili. Ya kwanza
الطفل، وفي الرواية السقط يصلي عليه ويدعو ويدعى لوالديه بالمغفرة والرحمة.
wayudaa, mtoto mdogo huyu ndo tunamkusudia. Malengo ni mimba ambayo inatoka kabla haijakamilika. Mimba inapotoka ikiporomoka kabla haijakamilika, huyu anasaliwa. Ni sheria, lakini sio lazima, sio lazima. Na pia tunapomsalia yuda liwalidaihi bilmaghfirati warahma, lakini tunawaombea wazazi wake msamaha na huruma. Sasa hapa wakati tunawasalia watu wazima, huwaga tunaomba dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi wa'fu anhu wakrim nuzulahu, na kabla yake Allahumma arham, Allahumma ighfir li saghirina wa kabirina wa mayitina wa dhakarina wa unthana wa shahidina wa ghaibina. Tunaombea Allahumma la tahrim ajrahum wala taftin. Sasa hawa watoto waombewi dua hiyo, wanaombewa wazazi wao. Allahumma ja'alhu dhukhran liwalidayhi wa ujran wa shafia mujaba, Allahumma thaqil bihi mawazinahuma wa azim bihi ujurahuma alhiqu bi salihi salafi almu'minin wajalu fi kafalati Ibrahim. Mwenyezi Mungu akitujalia tutaziweka kwa Kiswahili, lakini nani tutapoziweka kwa Kiswahili, nani ambaye atawapigia Waislamu kwa wapiga? Mimi nitaileta tu karatasi moja, kisha antum tatawallawna taswiraha, nyie ndio mtasimamia kufanya nini, kuzipiga kopi. Yani napanga huyo utaratibu wa dua sawa, kwa Kiswahili, kwa herufi za Kizungu, kisha tunapanga tunakupeni hizo karatasi mnakwenda nazo nyumbani. Kisha na hivyo hivyo na swala ya maiti hivyo hivyo tunapanga huyo taratibu, tunakwenda nao nyumbani. Lakini na pamoja na hivyo, kuna siku tutaingia kwenye pratiki, kama mtaniruhusu umoja wetu asalie maiti na sisi tumfate nyuma. Hapa sasa ikitokea kuna kurukuu, mtajua wenyewe itakavyokuwa. Wallahu ta'ala alam. Naam. Kwa ndugu zangu Waislamu, wanaombewa dua wazazi wa huyu mtoto mdogo, ndio wanaombewa dua, kwa sababu yeye lam yudhnib shay'an, hajafanya dhambi yoyote, tumwombee msamaha. Kwa hiyo tunaombea wazazi wake dua. Naam. Rawahu Abu Daud wa Nasai wa ghayruhuma bisanadin sahih. Hii hadithi aliipokea Imamu Abu Daud katika Aun al-Mabud na Imamu Nasai. Hivi ni vitabu wanaitaga ummahat kutubil hadith, vitabu mama vya ilmu ya hadithi, Sahih Bukhari, Sahih Muslim na Sunan Abi Daud na Sunan Ibn Majah na Sunan Nasai na Musnad wa Imamu Ahmad, ndio vitabu mama vya elimu ya hadithi. Naam. Wasil.
وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بصبي من صبيان الأنصار فصلى عليه.
Kutoka kwa Aisha, Mwenyezi Mungu amridhie. Aisha ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alisema utiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bisabiyin min subyani al-ansar, aliletwa mtoto kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika watoto wa Kianswari, amefariki, analetwa. Malengo ya kuletwa mtoto nini? Mtume apate kumsalia. Mnakumbuka maneno ya Mtume, aliwaambia watu inna hadhihi alqubura mamlu'atun dhulma wa inna Allaha munawwiruha bisalati alayhi, hizi kaburi hizi zina giza kubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaziweka nuru kwa sala yangu ambayo nakuwa nimewasalia, yani dua yangu ambayo naitumia katika swala ya jeneza. Qalat fasalla alayhi, Mtume akamsalia huyu mtoto mdogo. Qalat Aisha, Aisha akawa amesema faqultu, nikasema tuba lihadha, tuba lihadha, yani ongera kwa huyu mtoto. Wengine wakasema tuba ni jina la pepo. Ongera kwa huyu mtoto, usfuru min aswafiri aljanna, ni ndege katika ndege za peponi. Lam madha,
لم يعمل سوءا ولم يدركه.
hajawahi kufanya makosa wala makosa hayajamdiriki. Mnanielewa vizuri? Huyu mtoto hajawahi kufanya makosa na makosa hayajamfikia. Naam.
قال: غير ذلك يا عائشة، خلق الله عز وجل الجنة وخلق.
Mtume akasema hakuna kinyume cha hayo ewe Aisha. Mwenyezi Mungu aliumba pepo. Mnajua kama pepo iliumbwa na moto uliumbwa, na ni katika vitu ambavyo vinane Imamu al-Barbahari katika Sharh Sunna havina mwisho. Vitu vinane havina mwisho, na pepo na moto havina mwisho. Na kuulizeni, pepo ipo? Hivi tunazungumza pepo ipo na moto upo? Ha? Madama vipo, siku Mwenyezi Mungu ataamrisha baragumu ipigwe na vyao vitakuwa vimeondoka. Malaika wote watakufa, kila kiumbe kitaondoka, mbingu zitavunjwa vunjwa na nini. Nauliza pepo na fikirieni kwanza vizuri. Mungu anasema kila kitu kina mwisho. Wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fil ardi illa ma shaa Allah. Baragumu itapigwa, vyote vitaondoka, vitapoteza fahamu, vyote vitaondoka isipokuwa vile ambavyo anavitaka Mwenyezi Mungu. Ni vinane tu. Cha kwanza ni yeye Allah. Cha kwanza ni yeye Allah. Cha pili ni kiti chake. Cha tatu anapowekea miguu Rabbul Izzati wal Jalal, kursi. Cha nne ni pepo. Cha tano ni moto. Cha sita ni hurul ain. Kwani wanaishi wapi? Hurul ain wanaishi wapi? Peponi. Kama pepo haina mwisho, na wenyewe watakuwa wanaishi peponi. Sawa? Cha tano ni nyoka ambazo ziko motoni. Nakumbuka moto na wao hauna jahannama, ina mwisho. Kule kuna nyoka kule. Sasa zile nyoka zile, madama moto hauondoki, zende wapi na zenyewe? Ha? Cha ziminakuwa vingapi hivyo? Saba. Cha mwisho ni ujubu dhanab, ni kiungo cha mwili kiko kwenye mgongo wako, amudi alfaqri, mgongo wako uko kama mua, ufate vizuri, wanaitaga kolon sijui nini mkifaransa, fata mpaka mwisho mwisho kabisa. Kama unataka kwenda sehemu za siri, kuna kakitu kama kamechongoka pale, hakana mwisho, hata mweke mwasiri hapo akaondoka. Ndio maana mtu akininiwa anampima aka huyu jamali ilikuwa hivi ilikuwa hivyo. Wallahu ta'ala alam. Kwa hiyo Mtume akasema Mwenyezi Mungu aliumba pepo na akaumba wanaoistahiki, yani wakazi wa hiyo pepo. Aliumba pepo na akaumba wanaostahiki wakazi, ahlan laha au wa khalaqa laha ahlan, akaumba wanaostahiki. Wa khalaqahum fi aslabi abaihim, na akawaumba hao watu wako kwenye migongo ya baba zao. Na hii hadithi ndo dalili ya kwanza kabisa inawaponda watu wenye kutoa mimba za wanawake kabla hazijapata pumzi. Mjini hapa kuna wallahi, Burundi Waislamu, Burundi kuna watu wana roho mbaya kweli kweli. Mtu anasema inajuzu kumtoa mwanamke mimba kwa sababu chini ya miezi 4 kwa sababu haijapata pumzi. Mmenielewa? Hamjawahi kusikia hayo mambo? Watu wabaya, qatalahumullah anna yufakun, Mungu awalaani. Sikilizeni hii hadithi inasema Mwenyezi Mungu aliumba pepo na akaumba wanaoistahiki hiyo pepo, yani sukanul janna, watakao kaa ndani ya hiyo pepo wanaistahiki. Kisha akawaumba wako kwenye migongo ya wababa zao. Hapo mnasemaje? Kwenye migongo ya wababa zao wapo hao watu. Wa khalaqa an-nara wa khalaqa laha ahlan, Mwenyezi Mungu akaumba moto na akaumba wanaostahiki. Wa khalaqahum fi aslabi abaihim, na wao wako katika migongo ya baba zao. Kwa hiyo ukitazama malengo ya hadithi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimsalia mtoto mdogo, wala yablugh, hakuwa baligh. Lakini je, alimsalia kuwa ni obligatoire kumsalia au ni sheria? Sheria kuna kitu ambacho haikilazimishi na kuna kile ambacho inakilazimisha. Sawa? Kesho tutaamka tumefunga. Kesho tutaamka tumefanya nini? Tumefunga. Ni lazima? Sio lazima, lakini ni vizuri. Ni vizuri. Waislamu, umri huko unakwenda. Umri unakwenda. Na watu tunakufa tu. Huu umri, na ukitizama maisha ambayo tunayaishi yanatuchosha kweli kweli. Alafu uende tena ukachoke huko. Ah, mimi hapana. Yaani uchoke duniani kutafuta pesa, ukizikosa unapigwa pressure ambayo wewe mwenyewe unaijua. Sawa? Watoto huku sijui nini, wengine viatu vyangu vimepotea, akienda kucheza mpira ni stress. Ukitoka hapa kuna wengine wanakwenda wanatulia kwanza kwenye vijiwe ili waingie usiku watu wameshalala. Sawa? Tena twende tukachoke kule? Hapana jamaa, tujitahidi kule twende tukapumzike insha Allah. Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Kwa Mtume alimsalia ule mtoto, sio lazima, lakini ilikuwa ni vyema na ni sheria. Naam. Hadithi akhrajahu Muslim, hii hadithi aliipokea Imamu Muslim. Lakini sasa mtarezime hizi kauli za wanachuoni kuhusu watoto wadogo. Je, kuna watoto wadogo wanazaliwa na wanastahiki kwenda motoni? Haya ni maneno yako katika hichi kitabu, ni maneno marefu sana, yanachukua karatasi mbili, lakini nataka ni yarezime kisha tuende kwenye hadithi nyingine. Waislamu, ikhtalafa alulama, wanachuoni walitofautiana. Mtoto anapozaliwa anazaliwa ni Muislam au la? Muislam. Alafu Mkristo akizaa anazaa Muislamu au la? Mshirikina akizaa anazaa Muislamu au la? Kwa maana hiyo nyote mko katika kauli ya jumhuru. Kauli ya wanachuoni wengi wanasema mtoto akizaliwa anazaliwa Muislamu. Anazaliwa Muislamu. Kwa sababu Mtume amesema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika maumbile, yani Kiislamu. Wazazi wake ndo wanaweza wakakibadili kukifanya Kiyahudi au Kinaswara au Majusi. Majusi ni watu wanaoabudu moto. Sawa? Kauli ya pili inasema Muislamu akizaa anazaa Muislamu, lakini asiyokuwa Muislamu akizaa anazaa asiyokuwa Muislamu. Mmenielewa vizuri? Wanatoa hii dalili ni hii hadithi, wa khalaqahum fi aslabihim, yani Mwenyezi Mungu aliumba moto na akaumba wanaostahiki kwenda motoni, na aliwaumba wako katika migongo ya wababa zao.
Wanastahiki kwenda motoni, wako kwenye migongo ya, ina maana bado kabisa hawajawabaligh. Tuko sawa? Wakatoa hii hadithi. Hii ni kauli ya pili.